Tugeukie Biblia zetu katika kitabu cha waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso sura ni ya pili mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso sura ya pili mstari ni wa kwanza hadi mstari wa 5, tupate maandiko ambayo itatupa somo la siku ya leo. Na tungependa kutoa shukrani zetu kwa wasikilizaji na watazamaji wa kipindi chetu, hata kwa maombi yenu na pia msaada wenu na pia kututia moyo tuendelee, maana tuna hakika ya kwamba tunatangaza ujumbe ulio wa kweli wa wakati huu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana wabariki sana kwa kutuunga mkono kwa kila njia. Tutasoma hilo andiko katika jina la Bwana Yesu. Tusome. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Tukaombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno la uzima ambalo tumelisoma Bwana, tukiomba ubariki tunapolihudumia watu wako, likawaletee Bwana uzima, baraka na rehema wanazohitaji Mungu wetu, hata msaada kumjua Mungu ambaye ni wa kweli, wakapata ahadi ya uzima wa milele. Bariki Bwana wanaosikiliza, bariki wanaotazama Mungu Baba, kila mmoja umhudumia katika njia maalumu, akapokee Bwana baraka yako maalumu. Tumekuomba kwa jina safi la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, amina. Tunaweza keti. Kwa hivyo ningependa tu kurekebisha kidogo katika maandiko ambayo tumeyasoma. Mstari wa kwanza, naona ya kwamba watafsiri wa Kiswahili hawakutafsiri vizuri, maana wamesema nanyi mulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, lakini Kiingereza kinasema nanyi amewahuisha mliokuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yenu. Kuna kitu fulani waliacha mahali pale. Anasema nanyi amewahuisha. Haleluya. Ni vizuri kujua neno la Mungu linavyosema kutoka katika tafsiri ya asili. Bwana apewe sifa. Nanyi amewahuisha mliokuwa wafu katika makosa yenu na dhambi zenu. Haleluya. Kwa hivyo katika hayo maandiko ningechukua somo ningesema kwamba Mungu aliye mwingi wa rehema. Mungu aliye mwingi wa rehema. Bwana apewe sifa. Hapo namuona mtumishi wa Mungu au mtume Paulo akiongozwa na Roho Mtakatifu anajaribu kutuambia kwamba kumbukeni mahali mlipokuwa, kumbukeni njia mlioenenda, kumbukeni vile mlivyokuwa, lakini Mungu aliye mwingi wa rehema amewahuisha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Paulo anaangalia kitu fulani ya kwamba kuna mahali uliotolewa, kuna mahali ulikuwa katika hali fulani, ulikuwa katika mwendo fulani, lakini kuna kitu kilichofanyika katika maisha yako. Kuna mabadiliko ambayo Mungu ameyafanya. Haleluya. Kwa sababu unaweza kutambua siku ya leo ya kwamba hauko vile ulivyokuwa. Bwana apewe sifa. Ulikuwa wewe ni mwenye dhambi, lakini sasa umeokolewa. Ulikuwa mfu katika dhambi na mauti, haleluya, lakini sasa umefanywa hai. Bwana apewe sifa. Ulikuwa haujui njia ya kwenda mbinguni, ya kwenda kwa Mungu, lakini sasa umejua njia hiyo. Haleluya. Ulikuwa wewe ni mdhaifu na ni mlegevu, lakini sasa Mungu amekupa nguvu ya Roho Mtakatifu. Unasema kwamba kuna kitu fulani Mungu amekufanyia katika maisha yako. Haleluya. Naye Paulo anakumbusha Waefeso ya kwamba ninyi mliokuwa mmekufa katika dhambi na makosa yenu, lakini Mungu aliye mwingi wa rehema amewahuisha. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kama kuna jambo Mungu amefanya kubwa sana kwetu sisi ambao ni Wakristo ni ya kwamba ametuhuisha, ametufanya hai kutoka katika dhambi na mauti. Haleluya, tukawe hai mbele zake. Bwana apewe sifa. Maana ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Na unajua kwamba yote atendaye dhambi lazima atakufa. Bwana apewe sifa. Na tunajua kwamba katika ujumbe uliopita ya kwamba nyinyi lazima mzaliwe mara ya pili Sema ya kwamba sisi wote, haleluya, tulizaliwa ndani ya dhambi, tukakuzwa ndani ya makosa, tukaja ulimwenguni tukisema uongo, haleluya. Kwa hivyo lazima mwanadamu azaliwe mara ya pili ili asili yake iweze kubalika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii ni zaidi ya kujiunga na kanisa, ni zaidi ya kutoa sadaka, ni zaidi ya kutoa fungu la kumi, ni zaidi ya kusaidia kazi ya Mungu. Lazima kwanza asili yako ibadilishwe. Bwana apewe sifa. Maana asili ya dhambi haiwezi kwenda mbinguni. Mungu akapewe sifa, haleluya. Tukaona ya kwamba kuzaliwa mara ya pili lazima kwanza upokee neno la kweli, haleluya. Ndipo upokee ujuzi wa ile kweli. Bwana apewe sifa. Neno la uongo haliwezi kuleta kuzaliwa mara ya pili. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kila mwaminio na mtazamaji na msikilizaji lazima uhakikishe ya kwamba unachosikia ni neno lisilogoshiwa la Mungu aishiye hai. Bwana apewe sifa. Mafundisho ya uongo haiwezi kufanya watu wazaliwe mara ya pili. Itikadi za makanisa hazileti kuzaliwa mara ya pili. Mapokeo ya wazee haileti kuzaliwa mara ya pili. Mara ya pili unazaliwa kwa mbegu isiyoharibika ya neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Naangalia kwamba sasa Paulo anatuambia kwamba sisi tuliokuwa tumekufa ndani ya dhambi na makosa yetu ametuisha, haleluya. Kama kuna jambo kubwa ni kukupata mpendwa, ni wewe kutolewa katika hali ya mauti uingizwe uzimani. Oh, unajua kwamba Mungu anaweza kufanya mambo makuu sana. Yeye umekuwa mgonjwa amekuponya. Umekuwa na haja amekutimizia. Umekuwa na haja na pesa, amekupa pesa. Ulimuomba shamba, alikupa shamba. Ulimuomba utajiri, alikupa utajiri. Lakini hayo yote ni madogo sana, haleluya. Jambo lililo muhimu ni kwamba ulikuwa umekufa, lakini Mungu amekuisha wewe. Bwana apewe sifa, haleluya. Maana kama ni pesa unazo leo, kesho unaweza kuondoka pesa hiyo. Kama ni utajiri unaweza kuondoka kesho, lakini ukishauishwa na uzima wa Mungu, wewe utaishi milele. Bwana apewe sifa. Oh, Paulo akatambua ya kwamba Mungu aliye mwingi wa rehema, maana Mungu, kwa njia nyingine, Mungu aliye tajiri wa rehema, haleluya. Kama kuna utajiri ambao ningeomba Mungu ni rehema zake. Bwana apewe sifa. Watu wanafundishwa kwamba omba Mungu pesa, omba Mungu mashamba, omba Mungu utajiri, lakini hebu nikwambia kwamba kama kuna jambo kubwa, omba utajiri wa rehema za Mungu. Bwana apewe sifa. Maana mashamba haiokoi, pesa haiokoi, mali haiokoi, lakini Mungu aliye mwingi wa rehema ndiye Mwokozi. Bwana apewe sifa. Paulo akasema kweli huyu Mungu ni mwingi wa rehema, ni tajiri wa rehema, hahitaji mambo yetu, hahitaji upande mbegu, hahitaji utoe sadaka, yeye ni mwingi wa rehema. Kama sio rehema za Mungu tunaangamia wapendwa. Bwana apewe sifa. Na rehema zake ni mpya kila siku, lakini hizo rehema zinatoka kwa Mungu aliye tajiri. Bwana apewe sifa. Oh, Paulo akasema ya kwamba Mungu aliye mwingi wa rehema, sisi ambao tulikwenda katika njia za kumwasi yeye, sisi ambao tulikuwa maadui wake, sisi ambao tulikuwa wenye dhambi, lakini alituhurumia sana akatuokoa. Na huyo Mungu hajabadilika mpaka siku ya leo. Kama wewe ni mwenye dhambi, huruma zake ziko, anaweza kuokoa wewe. Kama wewe ni mfu, anaweza kufufua wewe. Kama wewe unaenda kombo, anaweza kurekebisha wewe, maana yeye ni Mungu aliye mwingi wa rehema. Bwana apewe sifa. Oh, Paulo akaangalia jambo muhimu sana katika ufalme wa Mungu. Bwana apewe sifa. Maana makanisa siku ya leo wameondokea kweli, wanafanya biashara wakitafuta pesa ya watu. Mimi niko hapa nitafute rehema za Mungu, nikutangazie Mungu wangu ni mwingi wa rehema. Bwana apewe sifa. Dhahabu na fedha ni vyake yeye, mashamba ni yake yeye, milima ni yake yeye, wanyama ni wake yeye, almasi ni yake yeye, lakini hivyo vyote haviokoi. Bwana apewe sifa. Lakini ana hazina nyingine ya thamani sana, hazina iliyojaa rehema za uokovu, neema ya uokovu. Hiyo ni kuambia ndugu au dada, tafuta hiyo hazina yake sasa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Paulo akasema kwamba tulikuwa tumepotea, hatuna Mungu, hatuna tumaini, twakwenda kuzimu. Oh, Mungu wewe, hatujui Mungu wa kweli, lakini Mungu aliye mwingi wa rehema akatufungua macho tukaweza kuona, akatufanya tukamwamini yeye, akatufanya tukatubu dhambi, akatugeuza kutoka kwenda njia ya kupotea kwenda katika njia ya kumrudia yeye.
Kama kijana mpotevu, namkumbuka huyo kijana. Kijana alimwambia baba yake, nipe mali yangu niende zangu. Bwana apewe sifa. Akapewa mali yake yote akaenda zake. Lakini alipoenda zake, hebu nikwambie, mali yake haikumsaidia. Alikuwa na damu na fedha, havikumsaidia. Na wengi watu wa Mungu wanafanya hivyo. Mungu nipe pesa, Mungu nipe mali, atakupa ndio, haiwezi kusaidia wewe. Unahitaji rehema zake. Kijana alikwenda akaharibu mali yake yote, urithi wake wote, akaisha kuajiriwa na mtu ambaye alimpa kazi kubwa sana ya kuchunga nguruwe. Na unajua huyo mtu ni nani? Huyo ni shetani, amewapa wanadamu kazi ya kuchunga nguruwe. Bwana apewe sifa. Wao wenye dhambi wote ni nguruwe. Bwana apewe sifa. Sijali kama wana pesa nyingi, ni manguruwe mbele za Mungu. Maana tabia zao sio za kondoo, ambaye Yesu ni mchungaji wa kondoo, sio mchungaji wa nguruwe. Haleluya! Tamaa za huu mwili ni tamaa za nguruwe. Anasa za ulimwengu ni za nguruwe hizo. Na kama wewe ni mmoja huko huko, na kuambia Mungu ni mwingi wa rehema, anazokubalisha tabia yako isiwe ya nguruwe, iwe ya mwanakondoo, isiwe ya mwenye dhambi, iwe ya mwana wa Mungu. Kijana alikwenda zake nchi ya mbali sana. Haleluya! Nchi ya ulimwengu, alienda nchi ya siasa, nchi ya madhehebu, nchi ya anasa, nchi ya pesa. Lakini hebu nikwambie, yote ikaisha yote, lakini akajirudia, nina baba ambaye angali ananipenda. Nasi wapendwa, tulimwacha baba yetu, tukamwacha Mungu wetu, tukapenda anasa za ulimwengu, tukapenda pesa na mali ya wanadamu. Lakini hebu nikwambie, Mungu anapokutembelea hakukumbushi ya kwamba anaweza kubariki na pesa. Hapana, kwa sababu ulimezitumia zimekwisha tayari. Kijana akajirudia, akasema, nitaamuka nikwende kwa baba yangu nikamwambia nini? Baba, unipe pesa nyingine. Baba, unipe mashamba. Baba, nikapande mbegu. Baba, nitamwambia namna gani? Nimekosa mbele yako na mbele ya Mungu. Na ushuhuda wa kwanza wa mtu ambaye anamrejea Mungu ni kusema kwamba nimekosa mbele yako Baba, nisamehe mimi. Haleluya. Oh, wahubiri wenzangu, mbona mnaambia watu wakuja kupanda mbegu kwanza? Simwambie watubu dhambi kwanza. Haleluya. Warekebishe maisha yao kwanza, kwa sababu watapanda mbegu haitawasaidia. Bwana apewe sifa. Watu wameacha neno la Mungu wakitafuta tamaa zao wenyewe. Haleluya. Paulo akasema tuliacha hayo yote, tamaa za mwili, nia za akili, tukamrudia Mungu. Haleluya. Mungu aliye mwingi wa rehema akatubadilisha. Tamaa ya mali akaondoa, tamaa ya utajiri akaondoa, tamaa ya usiasa akaondoa, tamaa ya ulimwengu akaondoa, akaweka tamaa ya mbinguni sasa. Mungu aliye mwingi wa rehema, haleluya, akatuisha yeye mwenyewe, si kwa nguvu yako, si kwa uweza wako, ni kwa Roho wa Bwana. Haleluya. Sio Mungu aliye mwingi wa pesa. Pesa anazo ndio, lakini hazisaidii. Haleluya. Wakati mwanadamu alipopotea, pesa haikumsaidia, lakini Mungu alikuwa na njia ya kumsaidia. Bwana pewe sifa. Paulo akasema Mungu aliye mwingi wa rehema alituhurumia sana, alitupenda sana. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, akatoa nini? Pesa, sivyo? Madhehebu ndiyo, makanisa ne, maaskofu ndiyo. Alitoa nini? Mwana wake wa pekee, ili yeyote amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Sio kuamini mchungaji, sio kuamini askofu, sio kuamini dhehebu, sio kuamini kanisa, ni kuamini Yesu Kristo. Asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio jambo kuu Mungu sasa anatafuta. Yesu alipotoka mbinguni alikuja kutafuta waliopotea, sio wanaopanda mbegu, sio matajiri. Haleluya. Alitafuta waliopotea, kuonyesha ya kwamba kwanza walikuwa ni wake, ndipo wakapotea. Wale aliowajua aliwaita, wale aliowaita aliwahesabia haki, aliwahesabia haki aliwatukuza. Bwana apewe sifa. Injili sio ya kila mtu, injili ni ya wana peke yao. Ni mwana mpotevu aliyemrejea Baba, sio mwana asiye wake. Haleluya. Na Yesu akasema hakuna awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba.
Yesu mwenyewe alisema hakuna awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba. Kwa njia nyingine, hakuna yule anaweza kuja nimuokoe kabla Mungu hajamleta. Bwana apewe sifa. Sio ni maandiko ya Biblia hiyo. Mimi sikunukulii mambo yangu mimi mwenyewe, vile imeandikwa. Bwana apewe sifa. Alikuja kuokoa kilichopotea, alikuja kuokoa walio wake. Na Paulo akashika kwa huyo Roho Mtakatifu sema kwamba sisi tulikuwa tumekufa wandugu. Kumbuka mahali ulikuwa, haleluya. Ulikuwa umekufa, unatoka dhehebu moja hadi lingine ukitafuta Mungu. Ulikuwa unaomba, unafunga ukitafuta Mungu. Utafuta pesa, ukitafuta Mungu. Umepotea, haujui njia. Lakini Mungu aliye mwingi wa rehema akafungua macho yako ili umuone, akafungua masikio yako usikie sauti yake, akafungua moyo wako uweze kuamini. Kabla Mungu hajafungua moyo huwezi kumwamini wewe. Alifanya moyo wa Farao mgumu. Ni Mungu aliyefanya, sio shetani. Hata siku ya leo kuna wengine anafanya mioyo kuwa wagumu sana. Haleluya. Anafanya wanakuwa wagumu, hawezi kuamini injili yake. Nategemea rehema za Bwana. Paulo Musa akasema kwamba Mungu anasema atamrehemu yule atamrehemu, na atamkataa atamutia mgumu moyo yule ambaye atamtia mgumu moyo. Si kwa uweza wako, sio kwa kupenda kwako, ni mapenzi ya Mungu, ni rehema za Mungu. Haleluya. Mungu aliye mwingi wa rehema. Naweza kutafakari mahali ndugu ulikuwa, dada ulikuwa, unaogelea ndani ya dhambi, ulikuwa ni mwasherati, ulikuwa ni mvuta sigara, ulikuwa unakunywa pombe, na sheria za kanisa hazikusaidia wewe, elimu haikusaidia wewe, pesa haikusaidia wewe, ulikuwa mgonjwa ukapona, pesa haikusaidia wewe. Lakini Mungu aliye mwingi wa rehema alituhurumia sisi, akatutoa katika matope ya ulimwengu, katika matope ya dhambi. Haleluya. Akaweka ushuhuda ya kwamba hata nanyi ambao mungali mnaogelea ndani ya matope ya ulimwengu, kuna Mungu aliye mwingi wa rehema. Wewe lako ni kuja kwake na moyo wako mkunjufu, moyo uliobondeka, roho iliyovunjika, hiyo ndio sadaka Mungu hawezi kuikataa. Mungu aliye mwingi wa rehema. Unaweza kuangalia kwamba alipomuumba mwanadamu alikuwa mkamilifu, hakuwa na dhambi, alikuwa kama Mungu mwenyewe. Lakini huyo mwanadamu akavunja sheria ya Mungu na kushiriki mti ambao Mungu alimkataza. Hapo mwanadamu akaanguka, mwanawe binti zake wakaanguka, wakawa kupatikana na mauti. Bwana apewe sifa. Mwanadamu hakuumbwa akufe, hapana. Mapenzi ya kufa ni ya shetani aliyemfanya mwanadamu agairi sheria ya Mungu. Alipoanza kufa, oh, Mungu hakumwachilia hivyo. Mungu mwenyewe alishuka chini, akaanza kutafuta, Adamu mwanangu uko wapi? Adamu mwanangu uko wapi? Huyo Mungu hajabadilika. Jioni leo anaita, ewe mwanangu uko wapi? Ewe binti wangu uko wapi? Adamu akasema, nilisikia sauti yako katika wakati wa kupunga jua, nikajibia kwa sababu mimi niko uchi. Mungu akamuuliza, nani alikwambia uko uchi? Mungu akamtafuta. Haleluya. Akampata Adamu amejifunika na majani, dini ya kujitengenezea. Oh, Bwana tusaidie sana. Haleluya. Makanisa ya kujitengenezea, mafundisho ya kujitengenezea. Hebu nikwambie, madhehebu ni dini. Dini haziwezi kuokoa. Makanisa haiokoi, mafundisho haiokoi. Haleluya. Mungu mwenyewe alichukua mwanakondoo akamchinja, akamwaga damu, ikaondoa dhambi na akamsamehe, maana alikuwa ni Mungu aliye mwingi wa rehema. Haleluya. Dini ya Adamu haikumsaidia, na dini yetu siku ya leo haiwezi kusaidia. Wahitaji damu ya Yesu. Haleluya. Bila umwagaji wa damu hakuna ondoleo la dhambi. Dhambi haziondolewi na kupanda mbegu. Bwana asifiwe sana. Oh, unajua, na dhambi ikiondoka, laana zinaondoka. Dhambi ikiondoka, magonjwa inaondoka. Dhambi ikiondoka, kuasi kunaondoka. Kwa hivyo mahubiri ya kutuambia kwamba ulete sadaka ndio tuvunje laana si ya Mungu. Kwa sababu ukiondoa dhambi, laana, oh. Bwana asifiwe. Yesu alimwaga damu Kalvari, akasema imekwisha.
Mungu aliye mwingi wa rehema alipoona kwa mwanadamu wangu amepotea, anakwenda kuzimu, hawezi kujisaidia tena, nasema kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata kamtoa mwana wake wa pekee, ili yeyote amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Na huyo Mungu hajabadilika mpaka siku ya leo. Hakuna wokovu nje ya Kalvari. Hakuna wokovu nje ya damu ya Yesu. Hakuna ukombozi nje ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatakasa. Damu ya Yesu inaosha. Damu ya Yesu inakomboa. Damu ya Yesu inalinda. Ilimwagwa Kalvari. Na Yesu akasema yote imekwisha. Bwana asifiwe sana. Mungu aliye mwingi wa rehema alihurumia mwanadamu. Haleluya. Wakati wa Adamu, hebu nikwambie, ukisoma mpaka wakati wa kina Nuhu, walikuwa ni watu wameendelea na sayansi na madhahabu na shaba na kadhalika, lakini hebu nikwambie, dhambi ilikuwa imejaa duniani. Bwana asifiwe sana. Mpaka afika mahali Mungu akasema kwamba nagairi kumfanya mwanadamu, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba, kwa sababu mawazo yake yote ni maovu. Kama siku ya leo. Si maandiko yamesema ya kwamba kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa wakati mwana wa Adamu anafunuliwa. Siku ya leo hata watu wanafikiria kwamba Mungu anabariki siasa, mpaka wanasiasa wanataka maombi. Mungu si wa siasa. Mimi siombei siasa. Na mwanasiasa akija hapa tutamwambia kwanza atubu dhambi, tumbatize kwanza. Bwana asifiwe sana. Mungu si wa siasa. Siasa zote ni za Ibilisi, na wanasiasa wanafuata Ibilisi. Bwana asifiwe sana. Nashukuru sana Rais mstaafu Moi alisema dini na siasa haviendi pamoja. Ukisikia mwanasiasa kwamba ameokoka, hajaokoka. Bwana asifiwe sana. Oh, haleluya. Dhambi ikaongezeka mpaka Mungu akachukizwa. Wana wa Mungu, haleluya, wakaacha kuoa binti za Mungu, wakaenda kuoa makahaba wa ulimwengu. Kwa sababu gani? Wana pesa, kwa sababu ni warembo sana. Maandiko inasema ya kwamba hiyo ni dhambi, Mungu akusamehe. Unakuta mwanamke ameokoka anaenda kuolewa na mlevi. Okay. Na ndugu ameokoka anaenda kuoa kahaba. Mungu atusaidie sana. Na inabarikiwa na wachungaji. Sijui nani amewaita hawa wachungaji. Hawajui hata neno la Mungu nasema namna gani. Haleluya! Nuru na giza havina ushirika. Hekalu la Mungu na makao ya shetani haina ushirika. Kabla lazima mtu wa kwanza waokoke. Waliookoka wanao waliookoka na kuolewa na waliookoka. Nje hapo hakuna Mungu hapo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa Mungu alichukizwa akasema kwamba mwisho wa kila mwenye uhai umefika, na mimi nataka kumfutilia mbali. Lakini Mungu aliye mwingi wa rehema hakuruhusu mwaminio angamie na asiamini. Hakuruhusu anayetaka njia zake angamie na asiyetaka njia zake. Oh, Mungu alimpa Nuhu neema na akashuka chini akamfunulia Nuhu ya kwamba kuna njia moja tu ya kuokoka, jenga safina na itaokoa wewe na watakao kuamini wewe. Hiyo, haleluya. Tulikuwa na makanisa mengi, wakamwambia Nuhu, angalia Nuhu, wewe kile unatuambia ni hadithi tu, hakuna maji huko juu, hakuna mvua huko juu, hajawahi kunyesha. Lakini Nuhu alipata kibali machoni pa Bwana. Mungu aliye mwingi wa rehema alimzuru Nuhu. Tunahitaji huyo Mungu atuzuru jioni ya leo. Huyo Mungu atembee katika kizazi hiki, Bwana apewe sifa, atufunulie siri ya kuokolewa ya wakati wetu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nuhu akajenga safina. Maandiko yanasema kwamba alitenda yote sawasawa na maagizo ya Bwana. Kwa hivyo rehema zinapatikana ukitenda yote sawasawa na maagizo ya Bwana, sio unavyotaka. Haleluya. Ndiposa nikisema ya kwamba wokovu wowote ambao sio sawasawa na maandiko si wokovu. Haleluya. Kanisa lolote ambalo haliongozi watu sawasawa na Biblia si la Mungu. Na mhubiri yeyote asiyefuata neno lolote la Biblia si wa Mungu. Bwana apewe sifa.
Nuhu alitenda yote sawasawa na maagizo ya Bwana, na hiyo ikawa ni rehema za Mungu kwa Nuhu. Mungu aliye mwingi wa rehema akaokoa Nuhu, akaokoa na watoto wake na wake zao wote. Haleluya! Sio nguvu za Nuhu, ilikuwa ni rehema za Mungu. Bwana apewe sifa. Namuona ya kwamba akamwita Ibrahimu si kwa sababu alikuwa ni mwabudu Mungu, si kwa sababu alikuwa mzuri, lakini Mungu alimpenda Ibrahimu. Mungu alimwita Ibrahimu. Hata wewe ndugu au dada, Mungu alikuita wewe. Haukuwa mzuri, haukuwa mtu bora kuliko wengine. Hebu nikusomee hiyo Tito 3 kuanzia mstari wa 3. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili. Sisi nasi, sisi wote, hata maaskofu ndani, hata wachungaji ndani, hata wahubiri wote ndani, walikuwa hawana akili, ni wajinga. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa waasi. Mnasema waasi wa Kongo na waasi wa Uganda, hawa ndio waasi halisi. Waasi ni watu wasiofuata maagizo ya Mungu. Hao ndio waasi wabaya sana duniani. Bwana asifiwe sana. Wacha kulia Osama bin Laden, wacha Al-Qaeda. Hawa ndio waasi wabaya sana hawa. Bwana apewe sifa. Muasi anayemwasi mwanadamu na muasi anayemwasi Mungu, nani mbaya sana? Bwana asifiwe sana. Tulikuwa waasi. Nasema ya kwamba tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa huku tukimtumikia tamaa za anasa na za namna nyingi, tukiishi katika uovu na kusuda, tukichukiza na kuchukiana. Tulikuwa sote hivyo, wandugu na wadada. Hakuna mtu ambaye anadai ameokolewa ambaye hakuwa hivyo. Tulikuwa hivyo sote. Haleluya. Lakini Mungu aliye mwingi wa rehema akafanya jambo hapa. Nasema ya kwamba lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu. Kumbe Mungu ni Mwokozi. Kumbe mwana wa Mungu ndiye Mwokozi. Tulikuwa tumedanganywa kuamini kwamba kuna miungu watatu. Hakuna andiko katika Biblia sema kuna miungu watatu. Tulikuwa tumedanganywa. Haleluya. Utatu Mtakatifu. Ningependa mhubiri yote anionyeshe Utatu Mtakatifu katika Biblia. Bwana asifiwe sana. Inasema ya kwamba lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoenenda sisi, bali kwa rehema zake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya kwa Roho Mtakatifu. Sio kwa matendo ya haki, lakini kwa rehema zake. Haleluya. Yesu akasema, amini amini nawaambia, yeyote ayasikiaye maneno yangu na kumwamini aliyenipeleka ana uzima wa milele. Hata kabla ajiunge na kanisa ana uzima wa milele. Hata kabla afanye chochote ana uzima wa milele. Haleluya. Mungu alituosha kwa damu yake, akatuzalia mara ya pili, akatufanya upya kwa Roho Mtakatifu kwa wingi wa rehema zake. Bwana apewe sifa. Ni rehema za Mungu kutoka mwanzo wa Biblia hadi ufunuo wa Biblia. Haleluya. Sio akili za binadamu, ni rehema za Mungu. Kwa sababu kama ni mali, je, maskini wataishia wapi? Na si viumbe vya Mungu? Kama ni elimu, wasiosoma wataishia wapi? Si viumbe vya Mungu bado? Lakini Mungu ameweka mahali ambapo tajiri na maskini watakuja. Aliyesoma, asiyesoma watakuja. Mzungu na Mwafrika atakuja. Hata Muhindi, haleluya. Hata Mchinese atakuja hapo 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 tu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mungu aliye mwingi wa rehema. Bwana apewe sifa. Alituokoa sisi bila gharama, bila fedha. Alikuponya wewe bila gharama, bila fedha. Aligeuza tabia yako bila gharama, bila fedha. Anakulinda bila gharama, bila fedha. Amekupa uzima wa siku ya leo bila gharama, bila fedha. Una afya nzuri bila gharama, bila fedha. Mungu aliye mwingi wa rehema. Niambie habari ya Mungu aliye mwingi wa rehema. Haleluya. Baada Bwana apewe sifa. Maana injili si kutangaza vile watu wanaweza kupata mali duniani, hapana. Injili ni kuleta nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Paulo akasema ya kwamba sionei haya injili ya Bwana wake Yesu Kristo, maana ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Na wokovu ni mabadiliko. Haleluya. Wokovu ni kwa rehema za Mungu. Haleluya. Tunahitaji injili ambayo itahudumia watu wa Mungu rehema zake, ili waache dhambi wakamgeukia Mungu, waache kuasi wakabadilishwe na Mungu. Haleluya. Mungu asifiwe sana. Mungu aliye mwingi wa rehema. Hebu tuangalie Musa, nabii wa Mungu. Akamtuma kwenda Misri ili kusudi ukaokoe watu wangu.
Waisraeli walikuwa katika nchi ya Misri sawa na unabii wa Bwana, lakini huko hawana tumaini, wanafanyishwa kazi na mabwana wao, kufanya kazi ya kuwapendeza wanadamu. Oh, kama hiyo sioni siku ya leo, sijui nitaeleza siku gani hiyo. Walikuwa ni watumwa, ni watu wa Mungu, lakini utumwani, wakimtumikia Farao na watu wake, wakifanya kazi ya kumpendeza Farao. Siku ya leo watu wanafanywa kazi ya kupendeza wanadamu, kujenga makanisa. Sisemi ni mbaya, lakini Yesu hakusema tuende kujenga makanisa. Kuna haja gani tujenge makanisa na tuishie jehanamu? Mungu atusaidie sana. Na tunapumbazwa na wanasiasa. Kuja mikutano yetu wanakudanganya, kutoka kule unaenda hapo. Mimi siendi huko. Siendi huko. Nataka Mungu aliye mwingi wa rehema. Mwanasiasa hawezi kunipa Mungu aliye mwingi wa rehema. Kwa hivyo mimi siwezi kumwamini yeye na simfuati yeye. Oh. Bwana asifiwe sana. Wakitumikia wa Misri, tunatumikia miungu ya ulimwengu huu, tunatumikia miungu ya anasa. Tumefungwa na tabia mbaya, mawazo mabaya, mwenendo mbaya, chuki, tukichukiana, tuchukia watu bure, na hiyo ndio dawa ya siasa, chukia jirani yako bure. Oh, Mungu atusaidie sana. Hiyo ndio hali ya makanisa yetu. Wale hawana wokovu, wokovu kwa kwetu hakuna kanisa na wokovu, wokovu uko ndani ya Yesu. Mungu atusaidie sana. Wanateswa, wanalia, hawajui namna gani. Mwisho wake Mungu aliye mwingi wa rehema akamtokea nabii jangwani. Bwana asifiwe sana. Akamwambia Musa, mtumishi wangu, watu wangu wanateseka na nakutuma uende kuwaokoa. Oh, haikugharimu mali ya Waisraeli, iligharimu rehema za Mungu. Musa akaondoka akiongozwa na nguzo ya moto, akaenda Misri, akasema, akamwambia Farao, wacha watu wangu waende. Twahitaji Musa wengine siku ya leo. Haleluya! Wamwambie shetani, acha watu wangu waende. Na huwezi kukabili shetani kama Mungu hajakutuma, anajua vizuri. Bwana asifiwe sana. Shetani anajua nani Mungu amemtuma, nani Mungu hajamtuma. Anajua mhubiri yeyote ambaye anavunja neno, Mungu hajamtuma. Haleluya! Ndio wanavunja laana na zinaongezeka. Bwana tusaidie sana. Musa akamwambia Farao, acha watu wangu waende. Wakamtumikia nani? Mchungaji, kanisa, askofu. Wakamwabudu nani? Wamwabudu askofu. Na siku ya leo tunaabudu wanadamu, tunaabudu maaskofu. Oh my, Mungu atusaidie sana. Nahitaji Mungu aliye mwingi wa rehema. Nahitaji Mungu ambaye atafanya watu wakamwabudu yeye. Mpaka tumekuwa tumelaaniwa kwa sababu na alaaniwe amtegemea mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Acha watu wangu wakamtumikia Mungu aliyewaumba, anayewapa uzima. Na huyo Mungu ni nini? Mungu neno lake mwenyewe. Mwanzo kulikuweko neno, neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kumtumikia Mungu ni kutii neno lake. Kumtumikia Mungu ni kufuata maagizo ya Biblia. Bwana asifiwe sana. Musa akawakomboa wakatoka nchi ya utumwa. Mungu akawaahidi ya kwamba nitawapa chochote ambacho mnahitaji njiani mkienda nchi ya ahadi. Kama ni chakula nitawapatia, kama ni maji nitawapatia, kama ni nguo nitalinda hizo nguo zenu zisiraruke wala viatu mpaka nchi ya ahadi. Oh, Mungu aliye mwingi wa rehema asingeacha watu wake, kaambia kwamba nitakuwa nanyi, nitamtuma malaika wangu awatangulie. Haleluya! Na huyo malaika atawatia ndani ya njia yangu na atawaongoza mpaka mahali nimewaandalia. Haleluya! Jambo pekee tu, muitii sauti yake na msimutie kasirani. Sio kutii sauti ya Musa. Na Roho Mtakatifu ndiye malaika wa Bwana na sauti yake ni hii Biblia. Kwa hivyo tutii sauti ya malaika, Roho Mtakatifu, Biblia, neno la Mungu. Msimutie kasirani, na kweli mkisikia sauti yake na kutenda yote anayowaagiza, mimi Mungu nitakuwa ni adui wa adui zenu. Magonjwa ni adui, tii neno, Mungu atakuwa adui wa magonjwa. Umaskini ni adui, tii neno, atakuwa adui wa maskini. Shida ni adui, tii neno, shida itaondoka. Haleluya!
Hiyo ndio njia ya ukombozi, wapendwa. Wacha kupewa mahubiri makubwa sana. Unajua tulikuwa university, tulikuwa Marekani, tukawa na cheti. Vyeti vya mhubiri haviokoi. Vyeti vya mhubiri haviokoi. Hiyo ni vyeti vya ibilisi vya kutisha watu. Ati kwamba ulisoma sana ndio uogope. Mimi siogopi vyeti vyako. Kitu naogopa neno la Mungu peke yake. Daudi akasema, oh, Bwana ndiye nuru ya wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana asifiwe sana. Wanaotishwa na elimu ni hawajamjua Mungu. Lakini wanaomjua Mungu hawatishwi na yoyote, maana elimu yote itaangamia, maarifa yote itaangamia. Yesu akasema mbingu na nchi vitapita, magari itapita, ndege zitapita, mashamba itapita, umaarufu utapita, na vyeo vitapita, lakini maneno yangu hayatapita. Haleluya! Bwana apewe sifa. Hiyo ndio mimi najivunia. Kama kuna kitu kujivunia ni kwamba najua neno la kweli. Haleluya! Hata kama wewe ni maskini, lakini kama unajua neno, wewe una utajiri kuliko utajiri. Haleluya! Matajiri, hebu nikwambie, wanakufa wanakwenda kaburini. Niambie tajiri ambaye hakufi. Haleluya! Lakini kuna watu wasiokufa. Yesu aliwaambia ya kwamba amini amini nawaambia, yeyote aishie na kuniamini mimi hatakufa. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Maana umepokea uzima wa milele. Hata shetani hana mamlaka juu yake. Bwana apewe sifa. Mungu aliye mwingi wa rehema akamwambia Musa, ongoza watu wangu. Wakiwa njiani, ikafika wakati hawana chakula. Mungu aliye mwingi wa rehema, bila gharama, bila fedha, akashuka akawaambia, mwambia Musa, enda wakaangalie nje, watakuta mana, chakula cha malaika huko. Hatukuwa na factory hapo. Haleluya. Wakala wakashiba na wakaambiwa usiokote ya kesho, okota ya leo. Haleluya. Weka hazina yako mbinguni, mahali nondo na kutu havifiki, sio duniani mahali majambazi wanaiba na wanakupora hadharani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Oh, hakufika mahali wakawa na kiu. Haleluya. Mungu aliye mwingi wa rehema akashuka akamwambia Musa, chukua wazee, enda piga ule mwamba, mimi Mungu tasimama juu ya mwamba. Haleluya. Utatoa maji watakunywa, na watu zaidi ya milioni 2 na watoto wao na mifugo yao wakanywa na wakaoka. Mungu wa miujiza, Mungu wa maajabu, Mungu wa yaliyo makuu. Haleluya. Mungu aliye mwingi wa rehema. Haleluya. Kawaambia msijali, kama maadui wakija nitawapigania. Haleluya. Bwana apewe sifa. Sasa wapigania maadui. Bwana asifiwe sana. Huyo Mungu ndiye Mungu mimi nakutangazia siku ya leo. Mungu ambaye atakupigania maadui zako. Wakati mimi sitakuwa kama mchungaji, lakini huyo Mungu ako na wewe. Maana alisema sitakuacha wewe, sitakupungukia wewe. Kwa hivyo ukiwa mgonjwa ndani ya nyumba yako, unaweza piga magoti mwambie Mungu uliye mwingi wa rehema, niponye bila gharama, bila fedha. Ili usiende kuombewa na mchungaji ukaanza kumwabudu. Kama siku ya nikeza vipindi vya TV, ushuhuda, leta ushuhuda. Unajua mchungaji aliponiombea, mchungaji haponyi. Ni Yesu anayeponya, wapendwa. Haleluya. Na nyinyi ambaye mtumainia wachungaji, hamjaponywa kwa sababu imani yenu yuko wachungaji. Nakupa changamoto ya kwamba ondoa imani yako kwa mchungaji, weka kwa Yesu anayepona bila gharama, bila fedha, utapona wewe. Haleluya. Maana ishara hizi zitawafuata wote waaminio. Wewe ni muamini wa Mungu? Kama unaamini Mungu, huyo Mungu naye muamini anaokoa, anaponya, anasamehe, anakomboa, analinda, anabariki, anakupa kila kitu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu aliye mwingi wa rehema akashuka akawapigania vita vyao. Hawakuhitaji mikuki, hawakuhitaji bunduki AK-47, kile walihitaji tu ni kutii sauti ya malaika. Kile unahitaji siku ya leo ni kutii maagizo ya Biblia. Bwana asifiwe sana. Mungu anaita wadudu wake wanaitwa mavu. Unayajua mavu? Oh, mavu moja inaweza fanya madhara makubwa sana. Inaweza fanya nyote muondoke mahali hapa.
Mavu ikaenda mbele, ikapiga maadui zao. Waisraeli wanakuja tu wakifurahi wakienda nchi ya ahadi. Naye mwana wa Mungu siku ya leo, haleluya, Mungu asiyebadilika, Mungu ambaye ni jana milele, anakuja analeta uweza wake, unaondoa maadui zako, unaondoa laana, unaondoa umaskini, unaondoa kulialia, unakuwa na faraja, unakuwa na amani, unakuwa na furaha, maana ya kwamba hatakupungukia na hatakuacha wewe. Mungu aliye mwingi wa rehema, haleluya. Naweza kumwona Joshua akishangaa tena namna gani kuteka huu mji ambaye umezingirwa na kuta nyingi sana. Oh, Mungu akamwambia usijali tu wewe, angalia mimi ni Mungu aliye mwingi wa rehema. Kitu ambaye Waisraeli ni kwamba wao wafuate tu sanduku la agano wakizunguka ule mji. Na sanduku la agano ni nini? Neno la Mungu. Kwa hivyo sanduku la agano likazungushwe juu ya mji wenye ukuta mara ngapi? Na siku ya saba waende mara ngapi? Saba. Walipozunguka wakaambiwa pigeni tarumbeta. Tarumbeta haikuwa ya chuma wala ya shaba, ilikuwa ni pembe za kondoo. Mungu anayefanya maajabu. Niambie, kwa kupiga tarumbeta pembe za kondoo, kuta zinaanguka na ahadi inapatikana. Na ahadi zetu katika Biblia hauhitaji ndugu maombi marefu sana, hauhitaji elimu ya teolojia, hauhitaji dhehebu, hapana. Kuna kuta, haleluya, zimezingira ahadi yako. Nahitaji tu ni nini? Sanduku la agano, neno la Mungu, haleluya. Ukikiri hilo neno, Yesu akasema ya kwamba lolote mtaniomba mimi kwa jina langu nitafanya. Sio jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Hakuna hiyo maombi na Biblia. Na wanaoiomba hawaamini Biblia. Mungu atusaidie sana. Mimi nikisikia mhubiri anasema na kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, najuanga hakuna majibu hapo tayari. Sina wasiwasi, hakuna majibu hapo tayari. Maana Yesu alisema kwa jina langu mtatoa pepo. Watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Someni Biblia. Wacha akili za wahubiri. Mhubiri akiinuka na mambo yake, tukaombee michanga, tukabariki manyumba, ukashike magari ya watu, hiyo unaamini sana. Mungu atusaidie sana. Soma Biblia vizuri wewe. Kwa jina langu wanatoa pepo. Kwa jina langu wanaongea na lugha mpya, na lugha ambazo zinaongewa nje jina la Yesu si za Mungu. Na ndio sababu hazina tafsiri hata. Mungu atusaidie sana. Siku ya Pentekoste zile lugha waliongea zilijulikana. Na hizi zetu ambazo hazijulikani, mimi nashangaa, inaweza kuwa ni mashetani tulani bila kujua. Kwa sababu hata mashetani naongea katika lugha. Tatambuaje? Paulo akasema nikiongea katika lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, mimi ni shaba iliyayo na uvumo, shaba upato uvumao. Mungu atusaidie sana. Bila gharama, bila fedha, Joshua akawaambia Israeli, sikilizeni, chukueni sanduku la agano enyi makuhani. Na makuhani wa siku ya leo, enyi wahubiri, chukueni sanduku la agano. Chukueni neno la Mungu. Hubiri vile imeandikwa kutoka mwanzo hadi Ufunuo. Mungu mwenyewe anawajibika kutetea hilo neno. Mungu hawajibiki kutetea elimu yangu, hawajibiki kutetea theolojia, hawajibiki kutetea mafundisho ya kanisa letu, anawajibikia kutetea neno lake peke yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naweza kuona wakati wa Elija, wakati ulikuwa mgumu sana, Waisraeli watu wa Mungu wamemuasi Mungu. Wako makanisani wamemuasi Mungu. Wako katika wanahubiri lakini wamemuasi Mungu. Manabii wengi wasiofuata neno, lakini manabii wa wanadamu. Haleluya. Elija akawa nabii wa kweli, hajasoma. Oh my. Oh, huyu nabii ambaye hajasoma ni wa ajabu sana. Manabii 850 waliosoma, lakini hapa kuna mmoja asiyesoma, lakini Mungu ako na yeye. Bwana asifiwe sana. Hata hao wanaweza kuomba na Mungu ajibu, lakini huyo mmoja asiyesoma ndiye Mungu anajibu. Haleluya. Kwa sababu gani? Maandiko inasema kabla atoe unabii wake, atoe sadaka yake, alirekebisha madhabahu ya Bwana iliyobomolewa. Na madhabahu ya Bwana tulisema siku moja lazima irekebishwe. Mafundisho ya uongo kinyume cha mitume, tupa ndani pepa takataka. Mungu aliye mwingi wa rehema. Haleluya.
Kupitia Elija akarekebisha madhabahu na akaweka kafara na moto ukashuka na akapatia watu wake mvua. Mungu aliye mwingi wa rehema. Haleluya. Sisi kama wanadamu tulikuwa tumepotea, ndio. Mungu anaona kila mtu anakwenda njia yake. Kama kondoo akipotea inahitaji mchungaji amrejeshe. Nasi ni kondoo wa Mungu waliopotea, hawamjui Mungu. Alihitaji nini? Mungu mwenyewe alishuka akavaa mwili wa binadamu. Haleluya. Yesu hakuwa tu mwana wa Mungu, alikuwa ni Mungu ndani ya mwili. Maana Isaya alisema ya kwamba bikira atachukua mimba, atamzaa mwana, mtamwita Imanueli, maana yake Mungu muumba pamoja nasi. Haleluya. Mungu pamoja nasi. Na akasema kwamba aliyeniona mimi amemuona Baba. Hamsadika kwamba Baba ako ndani mwangu nami ndani ya Baba. Hiyo huwezi kufunzwa na theolojia, hiyo ni ufunuo wa neno la Mungu hiyo. Haleluya. Mungu mwenyewe akashuka ndani ya mwili wa namu, aende wapi? Aende Kalvari. Haleluya. Ndio Yohana akasema kwamba angalieni mwanakondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Bwana apewe sifa. Na unajua nini? Ni Mungu alikuwa anatimiza sheria yake mwenyewe atuokoe. Mungu aokoe kwa sababu tunamuomba yeye. Kuomba akufanyi Mungu akuokoe. Mungu ana sheria yake. Sheria yake ni kwamba lazima mwanakondoo amwage damu. Ndiposa katika Agano la Kale walikuwa wanatoa kafara ya mwanakondoo, maana bila kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Kwa sababu sadaka ya Kaini ilikataliwa, haikuwa na damu, lakini ya Abeli ilikuwa na damu, akapokelewa. Na kila kafara ndani ya sanduku la Agano la Kale ilikuwa ni sadaka ya mwanakondoo asiye na hatia. Naye Mungu yule yule aliyemwagiza Musa, agiza mwanadamu afanye hivi, yeye mwenyewe alishuka, haleluya, akajifanya mwanakondoo, akaenda Kalvari kama mwanakondoo wa Mungu aondoe dhambi zako. Mungu aliye mwingi wa rehema, bila gharama na bila fedha. Haleluya. Naweza kumwangalia kwamba huyo ndiye Mungu ambaye akawaambia kwamba mimi sitawacha yatima, naja kwenu, lakini sharti ni kwamba mkangoje Yerusalemu mpaka mvikwe nguvu inayotoka juu. Hakuambia muende chuo mkasome mpate vyeo ndio mtakuwa na Roho Mtakatifu. Hapana, mngoje nguvu ya juu muwe mashahidi wangu. Na mashahidi wa Mungu asiyebadilika mpaka siku ya leo sio waliosoma, ni watu waliopanda chumba cha juu wakapokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Wale waliosoma leo ni wahubiri, kesho ni wanasiasa. Utawaamini namna gani? Bwana asifiwe sana. Lakini nipe mtu mmoja, mitume wa Yesu hawakuwa mitume wa Yesu mwaka mmoja, mwaka uliofuatia wakawa wanabunge. Hapana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu aliye mwingi wa rehema. Wakaenda siku ya Pentekote wakangoja. Kwa sababu gani? Wakitii maagizo ili wapate rehema za Mungu. Haleluya. Naye Mungu mwaminifu, baada ya siku 10 akashuka yeye mwenyewe akajigawanya. Haleluya. Nguzo ya moto ikajigawanya juu ya watu wake. Haleluya. Ili kusudi aishi ndani mwao sasa, awape uweza wa kushinda dhambi, awape uweza wa kushinda ulimwengu, awape uweza wa kufanyika wana wa Mungu, awape uweza, haleluya, wa kumtetea yeye. Na alipowapa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, hebu nikwambie, waliokuwa waoga, haleluya, kama Petro, walikuwa ni wajasiri sasa. Maana Roho Mtakatifu si muoga, ni ujasiri wa Mungu ndani ya binadamu. Mungu aliye mwingi wa rehema, bila gharama, bila fedha. Na kama kuna karama kubwa Mungu akikupatia mpendwa, ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Utakipawa namna gani? Mungu huyu akamwambia Petro walipomuuliza kwamba Petro na ndugu zetu tutendeje? Petro akawaambia, nitawapa agizo la daktari mkuu. Hili agizo mkilifuata mtapokea nguvu hii tena. Kawaambia, tubuni kila mmoja wenu mubatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo mupate ondoleo la dhambi, kisha Mungu atawapa kipawa cha Roho Mtakatifu. Hakuambia kwamba mtubu dhambi zenu mubatizwe kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hakuna mtu mmoja katika Biblia aliyebatizwa hivyo. Na anayebatiza hivyo tumuulize alitoa wapi? Na Paulo, haleluya, aliyekuta wale ambao Yohana amewabatiza, Matendo ya Mitume 19, wamebatizwa na Yohana, kawaambia mlipokea toka mlipoamini, akasema hatujui kama kuna Roho Mtakatifu. Kuna makanisa ambayo kwanza hawajui kama kuna Roho Mtakatifu. Paulo akauliza swali ya kwanza, mlibatizwaje? Mlibatizwa? Swali ni kwamba wewe mhubiri, wewe dhehebu, wewe msikilizaji, wewe mtazamaji, ulibatizwaje?
Wakamwambia tulibatizwa na Yohana, mtu aliyebatiza Yesu mwana wa Mungu. Na utaniambia kwamba nimebatizwa na askofu na fulani reverend, sawa, lakini ulibatizwaje? Ndio swali langu. Sio na nani, na ulibatizwaje? Kasema kwa jina vile Yohana alikuwa anabatiza ubatizo wa toba, kawaambia sasa mambo imebadilika, tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Akawarudisha ndani ya maji. Haleluya! Na akasema malaika akitoka mbinguni ahubiri jina lingine tena alaaniwe. Oh my. Bwana asifiwe. Utaamini askofu, utaamini mwanatheolojia, au utaamini Paulo aliyethibitishwa na nguzo ya moto? Swali langu, utaamini nani? Utaamini askofu anayetafuta mali yako kwanza, upande mbegu akupore kwanza? Utaamini maaskofu ambao wanakunywa divai wanalewa na wanafuata wanawake? Utaamini nani? Paulo mtumishi aliyethibitishwa na nguzo ya moto, au askofu mlevi? Au msomi ambaye anakuambia upande mbegu na wewe unatembea na miguu hadi Kibera? Utume mbegu ya 300 na kitu lakini ulale njaa. Utaamini nani wewe? Wacha ujinga, amini neno la Mungu wewe. Siku za ujinga zimekwisha. Siku za ujinga zimekwisha. Tuamini ukweli saa hii. Na mhubiri yeyote asiyehubiri sawa sawa na maandiko tumwambie hadharani yeye ni mwongo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mungu aliona hii hali ya Laodikia wakati, aliona vizuri kabisa. Aliona makanisa imeongezeka, hawatafuti ufalme wa mbinguni, ni kupanda mbegu. Aliona wahubiri ni wengi, lakini wahubiri kweli wanahubiri wapate tumbo, chakula ya tumbo. Aliona watakimbilia mambo ya elimu. Kila kanisa saa hii wanajenga university, kila kanisa. Kazi ya kujenga university ya kanisa, kazi ya kujenga university kazi ya serikali. Kama tungehubiri ukweli ili wezi wa serikali walio makanisani mwetu watubu warudishe mali ya serikali, serikali ingekuwa na uwezo kujenga ma university. Lakini tumewaficha ndani ya makanisa ndio wapande mbegu na pesa ya wizi. Usilete hapa kwangu. Rudisha pesa ya wenyewe. Watu wanasumbua rais bure tu na makamu wake bure tu. Waache ufisadi, waache ufisadi. Hawa wafisadi wako makanisani. Lakini ningepewa kipindi kwa TV ya KBC, nipambane na wao, nipambane na wao. Au ningepewa nihubiri ndani ya bunge kwanza. Haleluya. Kazi ya kanisa ni kuhubiri injili isiyogoshiwa. Ilete nguvu za Mungu zigeuze watu wawe viumbe vipya. Bwana asifiwe sana. Mungu aliona hii mchafuko yote, Babeli ya siri imejaa, kahaba mkuu, mama wa makahaba. Hiyo ni makanisa, kama una habari kwa Ufunuo 17. Hiyo makahaba ni makanisa, na makahaba ni mwanamke asiyeishi mwaminifu kwa nadhiri yake ya ndoa. Ni makanisa ambayo inadai ya kwamba Yesu Kristo ndio Bwana wao, lakini hawatii neno lake. Hiyo ni makahaba hiyo. Sauti ikasema namna gani? Tokeni katikati yenu watu wangu. Tokeni katikati yake. Haleluya. Kwa sababu gani? Akasema Mungu aliye mwingi wa rehema, sitawaacha mwangamie, sitapiga dunia kabla siwaambia ukweli. Angalieni Malaki 4:5-6. Nitawapelekea Eliya nabii ageuze moyo wa watoto kwa baba zao. Huyo ndiye nabii wa kweli wa siku ya leo. Manabii ambaye ana ujumbe mwingine nje hiyo maandiko si wa kweli. Mimi nipe nabii niliyeahidiwa. Malaki 4:5-6, nitawapelekea Eliya nabii ageuze moyo wa watoto kwa baba zao. Haleluya. Ufunuo 10:7, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba tayari kupiga baragumu na siri ya Mungu itafunuliwa. Nipe anayetimiza hiyo?
Zakaria 4:16 na 14, 6 na 7 ya kwamba itakuwa wakati wa jioni kutakuwa nuru. Mungu aliye mwingi wa rehema amepeana ahadi katika neno lake, ako tayari kuzitimiza. Anakuambia msikilizaji na mtazamaji ya kwamba hiyo maandiko siku ya leo Mungu ameyatimiza. Tumekuwa na nabii mjumbe, haleluya, ambaye anatuhubiria kitu peke yake tu, neno la Mungu. Aturudisha katika Biblia, haleluya. Maana katika Biblia ndio kuna rehema za Mungu. Ukifuata maagizo ya Biblia wapata rehema za Mungu. Amekuja na ujumbe wa kweli saa hii. Ndiposa sisi hatudanganywi na wanadamu, hapana. Tunajua ukweli ambao umetuweka huru. Ubatizo wa kweli tunaujua. Injili ya kweli tunaijua. Taratibu ya kweli tunaijua. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hata hali ya kuvaa ya kweli tunaijua. Na mwetu tunaujua. Bwana apewe sifa. Maana Mungu aliye mwingi wa rehema hakupenda wateule wake siku za mwisho waangamie na wasio wateule. Akamtuma nabii wake. Haleluya. Nilikwambia siku moja huyo nabii alikuweko na akathibitishwa na nguzo ya moto iliyokuwa na Paulo, na hata watu wanamjua. Hebu nikwambie, na sioni haya nikikwambia kwamba yeye ni William Marion Branham. Wapende wasipende, huyo ndiye nabii wa kweli. Wacha wengine wanaokimbia huku na huku na huku na huku. Huyo ndiye nabii ambaye amehubiri maandiko vile imeandikwa, ujumbe wa Mungu vile Biblia inasema. Wengine wote naweza kuwatoa makosa, lakini huyo, haleluya, alisema turudie Biblia, turudie neno. Acha kanuni za makanisa, acha siasa, rudia neno, rudia maandiko. Na hapo Mungu aliye mwingi wa rehema atakutembelea. Na kama wewe ni mgonjwa atakuponya, kama umefungwa atakukomboa, kama wewe ni mufu atakufufua, kama una Roho Mtakatifu atakupatia Roho Mtakatifu. Maana ni Mungu asiyebadilika. Yesu Kristo yeye yule jana na leo na hata milele. Mungu awabariki. Kipenda huyo Mungu tutembelee. Mungu asiyebariki, ukimtaka tutembelee tu. Mungu atakubariki. Tuombe. Bwana Yesu Kristo, tumetangaza wewe ni Mungu mkuu mwenye rehema, tajiri wa rehema, rehema za wokovu, rehema za msamaha, rehema za ukombozi, rehema za uzima wa milele. Tunakuomba jalia watu wako wanaosikia kutafakari hayo mambo na kuchunguza na maandiko, ukafungue macho yao, ukafungue masikio, ukafungue mioyo, ili wakutambue Mungu uliye tajiri wa rehema, wakapate kuokolewa na kubarikiwa. Kwa jina safi la Yesu Kristo Bwana Mwokozi, amen.